Samahani, leo tuko upande wa Murang'a. Jana tulikuwa upande wa Kiambu tukihusiana na mambo na ukulima. Leo hii tumetembelea huku tuone mifugo venye wanapanda. Jana tulikuwa tunazungumzia upande wa ukulima, upande wa mambo na mbolea. Mbolea imesumbua watu wengi sana. Ukiona mambo ukienda kaa nini mimea hakuna venye inafanya. Mimea ukiweka mbolea hakuna kitu yenye inafaa inasaidia. Na ile mbolea imekuja na kuhusiana na mheshimiwa wetu Rais wa Kenya. Ametuchanganya, ametuchanganya sana akili sana. Sasa leo tuko upande wa Murang'a, ukiangalia mambo na ukulima, ukiona kuku hapa siko, ukiona bata hapo siko. Huo ni vitu mingi sana. Nimeona tu tutaita kijana mwenyewe aingie hapa aone, atuonyeshe, atuambie ni nini yenye ilimuingia ndio akafuga. Tu nimeona mifugo mingi sana, tumeona mifugo mingi sana, na bila kupoteza tutamuita mwenyewe akuje atueleze ni nini ilimuingia ndio akafikia mahali kama hapa. Bwana mwenyewe tunakuita, tunakuhitaji ukuje utuelezee. Karibu. Utaanza na majina. Ngoja, utaanza na majina bila kupoteza wakati, utaanza na majina. After majina ni unakaa wapi? Unakaa kaunti gani? Na hii place inaitwa aje? Na wewe mwenyewe umeingililia aje? Ama tutakuuliza maswali one by one, utuambie ni nini yenye ilikuingililia tumekutembelea leo huku, utueleze ni jinsi gani ili juu nimeona nimetembea sehemu mingi sana, tulienda hata sehemu ingine huko upande wa Kiambu, niliona mifugo mingine. Sasa yule kijana naye pia alituelezea tu, ni alianza tu chini chini tu chini chini. Yaani nikatembea upande wa Machakos, nimezunguka sana nikitafuta nikiboresha wakulima na wafugaji watuelezee. Hata pia mimi nyumbani si ya nini, nimejifunzia kwa wakulima wengi, kwa wenye wafugaji wengi sana. Lakini sasa pia kupoteza, tutahitaji yeye mwenyewe atuelezee ni nini ilimuingililia ndio akaanza kunini. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Joseph Mugo.
Mugo, unakaa kaunti gani?
Nakaa kaunti ya Murang'a.
Murang'a ma place gani? Place inaitwa aje? Murang'a wapi? Place gani?
Place ya
Hii place sasa inaitwa aje hii?
Hii place ya Wamwati.
Wamwati. Na bila kupoteza tuseme sasa, juu nimeona uko na kuku mingi sana. Nini yenye na hizi kuku ulifanya aje ndio ikakuwa mingi? Ama ulianza na kuku ngapi?
Mimi nilianzia na kuku mbili.
Aha. Na jogoo moja.
Nilianzia na kuku mbili.
Aha.
Jogoo moja na moja wa kiume.
Oh. Ni sawa. Na sasa
Eh.
na ulifanya aje ama ulimanage aje ndio zikakuwa mingi?
Ni
Ama ni kunini tuseme sasa ama ulikuwa unaiprotect tu pole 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 pole, sikuwa mingi au kuwa unauza? Ulikuwa unasieka tu au kuwa unauza?
Kazi yangu ilikuwa tu ya kununulia chakula.
Aha.
Nakuja hivyo nikizipea chakula, nikizipea chakula tu kabisa.
Aha. Na zikishiba. Na sasa tuseme sasa kama wewe mwenyewe ni mtoto hivi. Uko kwanza uko grade ama uko class?
Niko grade 6.
Aha. Na sasa uko shule. Na sasa ulifanya aje ndio zikakuwa mingi hivi? Juu nimeona uko shule unachukuanga muda gani ndio ufikia mahali kama hapa unasilisha una nini? Inakuanga aje ndio
Nikienda shule mimi asubuhi naamkia nazipea maji, chakula. Sasa tena nikienda shule nikitokea jioni saa 11 nakuja nazipea chakula ingine na maji na nakuja nazifungulia.
Unazifungulia.
Eh.
Na huwa hazikusumbui vile? Sasa unafungulianga, tuseme unafungulianga asubuhi na jioni.
Eh.
Na sasa ukizididi asubuhi unawapea chakula ukienda shule, halafu ukikuja jioni unawapea chakula tena unawafungulia kama umewapea chakula.
Eh.
Na umeona na nini nikuulize, na ulionea wapi ndio sasa ukasema pia wewe ufuge kuku kama hizi? Ulizionea wapi?
Mimi nilizionea kwa rafiki yangu hapa hivi, alianzia tu na hadi yeye alianzia tu na kuku mbili hivyo.
Aha. Oh, alikwambia pia alianzia na kuku mbili.
Eh.
Na hiyo rafiki yako tungependa tukumtembelee.
Tunampata aje ama tunampata aje?
Saa hii amesaa tokea shule, unaweza mpata akiwa hapo tu, akiwa amekaa hapo nje. Sasa amegojea tu kuku wake amalize chakula. Tena akimaliza kukula anawapea maji. Akiwapea maji anagojea hapo kukue nini jioni.
Oh.
Tena anawafugia.
Oh.
Eh.
Sasa na wewe mwenyewe penye unaona hivi, unataka hizi kuku zikiwa mingi, unaonelea utauza ama huwezi uza?
Eh. Siwezi uza sababu watu naona wakinunua tu manure huku na iko na shida sana ikionekana.
Aha. Aha. Oh, sasa kumaanisha hauwezi uza.
Eh.
Hauwezi sasa ni unataka tu ufuge tu ukuwe nazo mingi kwa sababu uko tu nazo mingi.
Eh. Eh.
Oh. Sasa leo tuko upande tu bila kupoteza, tumekuambia leo tuko Murang'a. Leo tumetembelea kijana wetu hapa, ukimwona hivi amefuga kuku mingi sana. Na nimeona ni kijana wa bidii sana. Venye ametueleza ni kijana mdogo sana, ako grade 6. Ya, si unaenda kufanya mtihani wa class wa grade wa junior secondary.
Nada, wa junior secondary. Eh.
Na umejipanga aje?
Eh.
Umejipanga aje kuhusiana na hiyo mtihani? Umejipanga aje?
Nimejipanga kama venye sasa nikitokea shule.
Aha. Sasa tukunikuulize.
Eh.
Sasa ukitokeanga shule, juu nimeona uko na mifuko, umefuga.
Eh. Eh.
Sasa ukitokea shule unakuanga na time ya kusoma ama ya kuangalia mifugo?
Nikiwapea tu chakula naendanga naazia, nikiwapea chakula tu na maji naenda kwa nyumba nasoma.
Aha. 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 Aha.
Nikisoma tena nakuja naangalia wameingia na nini wafugia.
Aha. Oh.
Eh.
Ni sawa. Na sasa we mwenyewe umefanya more revision ama huko tu umeongojea tu mtihani? Umeshafanya more revision?
Eh, nimefanya revision.
Mhm.
Ah, tumeelekea kufanya mtihani yetu ya junior secondary.
Mhm.
Eh.
Oh. Sasa tuseme uko tu sasa sawa saa hii, sasa uko sawa, mtihani ikikuja utafanya sawa.
Eh.
Hakuna no problem.
Yes.
Ni sawa. Samahani bila kupoteza wakati wowote ule. Leo tuko upande wa Murang'a bila kupoteza wakati, nimekuambia tumekuja huku kuangalia kijana mwenye pomba, mwenye haki, mwenye bidii, kijana mwenye bidii sana. Ukimwona hapa ni mpole sana. Ni kijana mwenye ako na bidii sana. Na nimemwona leo nimetembelea huku kwao upande wa Murang'a, mahali place inaitwa Wamwati. Kama unataka kujihusisha ama unataka pia wewe kama uko na ukulima, kama unataka kuonelea, kama pia unataka kutambulisha mifugo zako, tuite. Utatupata kama kwa mtandao utatupata Emmanuel Wanyonyi 254, ama enda Facebook 254, enda kila mahali 254, utatupata hapo, utatuita, tuchatishe hapo. Kwa sasa bila kupoteza wakati wote, ni si ati nini, ni kitu kujaribu sana, ni kujaribu tu. Sasa ukimwona hivi ni kijana mwenye amejaribu, ni ameka mali yake ni iko tu sawa. Samahani bila kupoteza wakati wote, enda ingia kwenye YouTube, search jina Frederick nini, search kijina Emmanuel Wanyonyi, subscribe bila kupoteza. Asante sana.